Wakati ukiwa unazungumza ukawa unasema exclusive inawezekana, kwa maana ya ulikuwa unasema surprise zinawezekana kupatikana.
Yeah, surprise, yeah. Surprise inawezekana ikawepo, yeah. Yeah, lakini tulianza pia kwa kugusia swala la creativity na akaligusia vizuri hapa Mr. Alex kwamba tulianza kuwagusia kwanza watu ama wakina Ally Kamwe na kitengo chao, lakini mimi naamini kabisa kwamba klabu kama klabu ingeweza kufanya usajili ambao ni mkubwa zaidi, kwa maana kupata mchezaji ambaye taswira yake ikitazamika na watu watavutiwa kwenda kabla hata ya tamasha lenyewe kuanza, inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa wakati tunazungumza kuhusu mzigo uliopo kwa digital na namna ambavyo wanaweza kutafuta creativities ambazo zinaweza zikachangia tamasha kuwa la kuvutia zaidi, pia tufahamu hata klabu nayo ina uwezo na ina nafasi pia kusaidia upande wa digital, kwa maana ya kuongezea vitu vya kutosha, kwa sababu usajili ambao unafanyika na hizi klabu miaka yote ndo huu huu. Wachezaji wanatoka katika timu ambazo hazifahamiki kwa kiasi kikubwa. Wachezaji wengi wanaingia hapa wakiwa hawajulikani rekodi zao kwa asilimia kubwa. Ni hadi tuzichimbe tuanze kuzielezea kiundani ndo mashabiki na wadau wa mpira waweze kuelewa hawa wachezaji. Lakini klabu mojawapo ikijitokeza msimu kadhaa ijayo inaweza ikaweza kuvunja kibubu kwa kuleta mchezaji ambaye kwanza ndani ya Afrika tu anajulikana ambacho anakifanya. Mfano mzuri tuseme Simba Sports Club wanatafuta X Factor, maana yake pengine ndani ya Simba pale aone kama kuna X Factor, basi wajitutumue, wafungue pochi wakamchukua Imam Ashur wa Al Ahly kama wanahitaji X Factor. Je, wana uwezo huo? Maana yake hata kwa upande wa Yanga nako pia wanahitaji mchezaji wa namna hiyo ambaye anaweza kuwa na ushawishi mkubwa.
Unajua bana, huu mjadala nafikiri kila mtu amechukua kwenye level ya uono wake na uelewa unavyoelewa, na haipingwi, haikatazwi kila mtu kutafakari na kufikiria peke yake. Lakini mi nawaza tu Alex pamoja na Kevin Lyamuya, X Factor kwenye game ya mchezo wa mpira wa miguu, mi kwangu sioni kwamba inapaswa kuwa tu kiungo mshambuliaji au mtu ambaye anatengeneza nafasi. X Factor ni ule mchezaji ambaye anaweka utofauti kwenye mchezo, sio?
Yaani anakupa kitu cha tofauti
Unaweza kuwa na golikipa.
Yeah.
kwenye mchezo.
Yes.
Anaweza kuwa ni goalkeeper.
Unaweza kuwa na golikipa akawa X Factor. Yaani kwamba watu tuna uhakika kwamba sisi kule mlango tumefunga. Yaani huku tunakwenda tuna uhakika mlango tumefunga. I don't know, sijui unanielewa maana yangu.
Nakuelewa vizuri kabisa.
Sijui unanielewa Alex vizuri maana yangu. Sasa hoja yangu ni kwamba inawezekana Fadlu huku kwingine kote hiyo X Factor anayo, labda ndio maana anataka assurance kwenye kutengeneza mabao. Lakini mimi ukija pale nina maswali mengi ya kukuuliza. Mohamed Bajaber amekuja akiwa na namba nzuri sana, sio? Msimu uliopita Elie Mpanzu aliweka utofauti mkubwa kwenye baadhi ya games. Mimi ukiniambia eti Elie Mpanzu anashindwa kuwa X Factor Simba, kidogo nitakufikiria tofauti, kidogo nitakufikiria tofauti, kwa sababu Simba hata msimu uliopita tumchukue Messi wa moto au hata Pacome huyu ambaye anaonekana Yanga, angefanya nini kwenye game ngumu kama na RS Berkane? Kwa sababu Simba walizidiwa kwenye maeneo mengi Alex.
Sasa Tagato, kwa mfano, umemtaja Elie Mpanzu. Mimi nikuulize wewe swali.
Asante.
Msimu uliopita Elie Mpanzu amefanya kitu gani cha tofauti ambacho unasema hiki Simba walikuwa wanakilaka kwenye timu yao?
Ile tu akili ya watu kwenda kwenye mechi na kumfikiria kwanza Mpanzu kama moja kati ya wachezaji wasumbufu. Kwa sababu kumbuka, yes, kumbuka huyu mtu Alex, hiki kitu tusikisahau kwamba huyu mtu ameingia kwenye dirisha dogo la usajili.
Playmaking ability.
Luckily ameingia moja kwa moja kwenye kikosi, lakini amekuja kuwa mtu hatari na wa kuchungwa almost kila game. Wapinzani wanaanza kumfikiria kwanza Mpanzu, alafu kuanza kuifikiria Simba. Kwa sababu ukiangalia game nyingi utaona kama sio wachezaji wawili mpaka watatu wakati mwingine. Angalia game ya RS Berkane, angalia ile mechi ya Yanga. Waliweka kwanza mkakati wa kuhakikisha huyu Mpanzu hawi na madhara. Sio? Hiyo peke yake nakupa huyu mchezaji ana X Factor.
Sasa Tagato, umekuja sehemu nzuri sana, na hiyo ni sehemu ambayo mimi kwa uelewa wangu nitakwambia kwa nini Fadlu David anahitaji mchezaji ambaye ni X Factor na sio Elie Mpanzu. Huwezi kuwa na mchezaji ambaye anakabika kirahisi kwenye timu ukasema ni X Factor. Huwezi kuwa na mchezaji ambaye anaweza kukokota mpira na kupiga chenga watu wanne watano, halafu pasi yake ya mwisho Haiendi kuleta impact kwenye timu yako. Ukasema huyo ni X factor. Huyo ni Elie Mpanzu. Anaweza kupiga chenga watu wanne mpaka watano, lakini asiweze kwenda kuwaathiri na hizo chenga zake ambazo amepiga kwenye kuzalisha bao. Sio kama umeelewa vizuri. Anaweza akawa ana dribble mpira vizuri na akawa na uwezo mzuri wa ile kasi yake, lakini bado namna yake ambavyo anavyokimbia na mpira ni rahisi kumkaba. That's why ukimwekea tu watu wawili una uwezo wa kumzuia. Lakini Simba aliwahi kuwa na mchezaji kama Miquissone, akiamua kuwapita nyie hata kama na wachezaji wanne watano atapita, ataondoka. Mwishoni mwa msimu utakuta amechangia magoli 7, magoli 11, 12 mpaka 13 na kuendelea, sio? Lakini Elie Mpanzu jana msimu uliopita amehusika kwenye mabao 7 kwenye ligi kuu, si ndio?
Kwa maana gani?
Yale mabao ya kufunga na assist kwa kipindi ambacho ameingia mpaka msimu unaisha kwenye ligi kuu peke yake.
Hapana, amehusika kwenye mabao 10.
Kwa ujumla kwenye mashindano yote.
Yes, kwenye ligi kuu tu ameassist mara 6, amefunga mabao 4.
Tazama vizuri takwimu.
Ninazo hapa takwimu, ameassist mara 6, amefunga mabao 4.
Tazama vizuri. Mara 6 amefunga mabao 4.
Na amefunga mabao 4. Takwimu zake hapa ninazo.
Kwenye sure, kwenye usio unaongea takwimu za mashindano yote.
Hapana kaka, ligi kuu.
Ligi kuu peke yake. Sawa. Inawezekana mimi nilitazama tofauti.
Na mimi ndo maana nilikuwa nataka nije hapo ukiniambia mchezaji ambaye ameingia kwenye duru la pili kuhusika kwenye mabao 10, watawei kumaliza season na mchezaji wa namna hiyo.
Yes. Sawa. Duru la pili. Sasa unajua Tagato, kuwa na kumaliza na takwimu na takwimu za aina hiyo. Tutazame kwanza Simba nayo ilikuwa inacheza vipi.
Lakini ulianza kuzungumzia kuhusu takwimu eh?
Yes, yes. Kwamba mtu anaweza akawa anamaliza na ndio nilikuwa nakuja hapo mwishoni kwamba takwimu zake zikoje. Si ndio?
Ndio.
Onichi mimi takwimu zilizokuwa nimeziangalia ni kwamba alikuwa amehusika kwenye mabao 7, kwenye mabao ya kufunga pamoja na assist, alafu kwenye mashindano ya kimataifa akafunga bao moja aka-assist tena. Alafu kwenye FA nadhani pia alikuwa na bao moja kama sikosei kwenye kombe la FA kama sikosei. Kwa hiyo ambacho nilikuwa nataka kumaanisha ni nini? Kwamba ukitazama takwimu zake sio takwimu za kumtisha mtu kwenye msimu, especially kwa namna ambavyo Simba itengeneza mabao msimu uliopita, nafasi msimu uliopita na namna ambavyo imefunga mabao. Kwa mfano
Sasa kwa kukusahisha tu, hizo ni takwimu ambazo wewe ulizifuatilia.
ambazo nilizifuata, yes.
Lakini in documented nimekupa takwimu ambazo ni za ligi kuu kabisa.
Sawa, basi tubaki kwenye hizo takwimu zake za mabao 10 za kufunga mara 4, ameassist mara 6.
4 ameassist mara 6.
Si ndio? Turejee kwenye kipindi ambacho yeye ameingia. Si ndio?
Yes.
Kwanza dirisha dogo. Njoo kwa Jean Charles Ahoua kuanzia mwezi Januari mpaka mwishoni mwa msimu. Takwimu zake zilikuwaje? Umenielewa vizuri? Tangu tunakuja dirisha dogo, mmoja wa wachezaji ambao wanaonekana kama hawana shughuli kwenye klabu ya Simba ni pamoja na Jean Charles Ahoua akiwa amefunga mabao 6. Wakati ligi inasimama tunaenda kusubiri mashindano ya muungano yanafanyika. Kama unakumbuka vizuri.
Hivi unakumbuka, lakini mpaka dirisha dogo bado Jean Charles Ahoua alikuwa top scorer wa Simba.
Kwa Simba ilikuwa ni top scorer, lakini bado watu wanamsema kwamba ni mvivu na nini, hawezi kuwasaidia watafute namba 10 dirisha dogo.
Of course mtu amemaliza, of course amemaliza hivyo hivyo na bado watu wanamlalamikia bado ni mvivu.
Yes.
Na amemaliza kuwa top scorer pia.
Hicho ndio kitu ambacho watu wakalalamikia. Tutoke sasa dirisha dogo amefunga mabao 6 mpaka ligi inasimama kwa ajili ya mashindano ya muungano, na wakati of course kipindi kile ilikuwa kwamba chani pia ingefanyika wakati ule, sio? Twende kutoka pale mpaka kumaliza kuja kumaliza mabao 16.
Yes.
Maana yake amekuja kuadi mabao 10 mbele. Elie Mpanzu yupo kwenye timu. Ameadi mabao mangapi? 4, ameassist mara 6. Twende kwa
Lakini huoni kama kazi imerahisishwa, amepata mabao mengine 10 kwa sababu focus pia imehamia kwa Elie Mpanzu?
ni sawa, ni sawa, ni sawa. Lakini alichokifanya hakijaleta utofauti na wachezaji wengine, kwa sababu wapo ambao pia wamemzidi kwenye takwimu ndani ya kipindi ambacho yeye amecheza. Umenielewa vizuri?
Mi niulize kitu. X factor unaipata nje ya timu yako ama una uwezo wa kuitengeneza ndani ya timu yako? Kwa maana ya kwamba
Kwangu mchezaji ambaye ushasema unahitaji mchezaji ambaye ni X factor, huwezi kumtengeneza ndani ya timu yako, ila unatakiwa kuleta mchezaji ambaye atakuwa na tofauti na wachezaji waliopo ndani ya timu yako, kwa sababu unahitaji mchezaji ambaye ana attribute za tofauti na wachezaji waliopo. Maanake Fadlu Davids amefanya usajili, timu yake imefanya usajili wa wachezaji ambao alikuwa anawahitaji kama ameshirikishwa kama ambavyo wenyewe wanadai, sio? Lakini anakosa mchezaji ambaye ana attribute za tofauti na wachezaji waliopo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa. That's why anasema Anahitaji kupata mchezaji ambaye ni X factor, mchezaji ambaye atampa kitu cha tofauti na wachezaji waliopo ndani ya Simba. Tuelewane kitu kimoja. Yule pia ni mwalimu anazungumza. Manake anazungumza kitu kiufundi kwamba wale waliopo pale, yes it is a good player, lakini wanafanana fanana, wana sifa zinazofanana fanana, hawana vitu ambavyo vinawatofautisha. Shida yetu sisi wa Tanzania, mchezaji akiwa na uwezo wa kudribble, akiwa na uwezo wa kupiga chenga, tunaamini kwamba ni mchezaji muhimu zaidi kwenye timu kuliko mchezaji mwingine yoyote. That's why leo ukitazama ndani ya kipindi ambacho Jean Charles ambacho Elie Mpanzu ameingia ndani ya Simba, amezidiwa takwimu na Jean Charles Ahoua, lakini bado Elie Mpanzu anaonekana kama mchezaji muhimu kwenye Simba kuliko Jean Charles Ahoua. Hiyo ndio shida tuliyoko nayo. Ndio wakati ambao tulimsifia Tuisila Kisinda hapa kwa sababu ana kasi. Alivyopatikana Max Nzengeli ndio unagundua kumbe ukiondoa kasi ya huyu mtu hakuna ambacho anatofa ndani ya timu. Kumbe kuna Max anaweza kutupa kitu hiki.
Hebu nipe mfano wa timu nyingine na mchezaji mwenye attribute za X Factor. Yani hiyo.
Attribute za tofauti na wachezaji waliopo. Naomba nitolee mfano Young Africans hiyo ambayo Fadlu aliitaja kwamba kwa mfano
Na mimi naomba niweke swali hapo. Hawa Yanga kwenye mechi za hatua ya makundi walikwama kusogea mbele.
Yes.
Nilikuwa namuuliza mdau mmoja na mimi naomba nilichukue ili nikuulize.
Nakumbuka. Uniuliza na mimi.
Na wakati wanakwama ndio wakati ambao Pacome alirejea, Stephane Aziz Ki alirejea, Clement Mzize alikuwepo. Nakumbuka ndio nyakati ambazo hata Khalid Aucho akaanza kurejea kwenye kikosi akarudishwa. Unakumbuka? Yanga walihitaji goli tu. Sio?
Sawa. Umekuja hapo kwa Young Africans. Na mimi nitaitolea mfano pia hiyo kwa aina ya wachezaji ambao Fadlu anasema. Kama unakumbuka vizuri, Yanga ikiwa inaingia makundi ilikuwa na mwalimu anaitwa Sead Ramovic ambaye ndo alitoka South Africa kuja kuiongoza Young Africans. Wakati anakuja, moja ya vitu ambavyo vilikuwa ni changamoto kwa Young Africans tangu mwanzoni mwa msimu ilikuwa ni fitness ya wachezaji kuonekana haijakaa vizuri. That's why mechi zote Yanga ilikuwa na struggle. Ilikuwa inashinda sana bao 1-1, 2-1, 1-0. Ndo aina ya mabao ambayo Yanga ndio aina ya matukio ambayo Yanga alikuwa anayapata. Nakumbuka siku moja na hata kocha Miguel Gamondi akaulizwa mbona shinda bao 1-1, akamfokea sana mwandishi kama unakumbuka vizuri. Tukawa tunazungumza hapa kwamba watu walishazoea labda Yanga kushinda mabao mengi. Kwa hiyo msimu huu ikishinda bao moja watu wanaona kama sio haki ya Yanga kushinda bao moja. Lakini Yanga ilishaanza kustruggle tangu mwanzoni mwa msimu. Na baada ya kuona mambo yanazidi kwenda kombo, wamepoteza michezo miwili mfululizo, wakaamua kumtoa Sead Ramovic, nani Miguel Gamondi kwenye timu, wakamleta Sead Ramovic ambaye alianza kwenye mechi za hatua ya makundi. Na wakati anakuja kuingia kwenye hatua ya makundi tayari Yanga ilikuwa imeshapoteza mechi mbili. Walikuja pale walifungwa na USM Al Hilal hapa nyumbani, wakawa wameshafungwa Algeria kule na MC Alger.
Al Hilal.
Ikawa ameshafungwa kule. Tayari akapoteza mechi mbili. Mechi yake iliyokuwa inafuata ilikuwa ni mechi dhidi ya Mazembe, akapata sare ugenini kama unakumbuka. Ile
Sio sare bana, ushindi. Sio ushindi.
alifunga, alipata ushindi dakika za jioni. Yes, nakumbuka, yes.
Sio Prince Dube au nani yule alifunga mwishoni mwishoni hivi?
Nadhani mwishoni kabisa ambapo Yanga pia alitokea nyuma. Alifungwa bao, alafu akaja akasawazisha dakika za jioni kabisa mwishoni mwishoni akaja akasawazisha bao akashinda. Ikawa mechi yake ya kwanza anashinda kule South Africa, mechi ambayo pia Chama alipata majeraha. Na kama unakumbuka kwa ile mechi ndo mechi ambayo Chama alitumika chini ya Sead Ramovic pekee baada pale ya kumtumia tena. Manake Yanga ilikuja kutolewa kwenye hatua ya makundi kwa sababu ilishakuwa na wachezaji wengi walishaanza kuperform chini ya kiwango tangu mwanzoni mwa msimu, kitu ambacho kilipelekea hata Miguel Gamondi akaondolewa ndani ya kikosi, halafu akaja wachezaji akaja Sead Ramovic. Lakini pia mchezaji kama Max Nzengeli alianza msimu na injury kama unakumbuka. Pacome pia alikuja akapata injury kama unakumbuka vizuri. Aziz Ki akawa naye anafanya masuala ya harusi na nini na nini na nini zile, akaonekana pia hata mwili umeongezeka na nini, naye akawa perform kwenye kiwango kizuri. Khalid Aucho alianza msimu na injury kama unakumbuka.
Bwana tuiweke sawa. Ile ilikuwa ni 1-1.
Ilikuwa 1-1, sare, yes, nakumbuka.
Yanga walichomoa 1-1, sare ya kufungana 1-1.
Tena walifunga bao mwishoni kabisa. Yes.
Goli lilifungwa na Prince Dube dakika ya 94.
Yes, Khalid Aucho akawa amepata injury.
Na yeye akawa ndo wakati ambao Duke Abuya akaanza kuchezeshwa chini na Mudathiri Yahaya. Manake Yanga ilishindwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, ikaishia makundi kwa sababu timu ilianza msimu vibaya, lakini pia kuna wachezaji muhimu ndani ya Costa Young Africans walipata injury mapema kwenye katika wakati msimu unaanza kwenye duru la kwanza alijaweza kumalizika.
Mimi swali langu, Simba alikwama kwa mujibu wa Fadlu. Simba alikwama kwenye timu bora.
Young Africans.
Timu bora, sio timu zenye personality, yani kwamba timu labda ina mchezaji mmoja mmoja. Alikwama kwa Yanga, alikuja akakwama kwa
RS Berkane.
RS Berkane. Yanga alipokutana na MC Alger ikiwa bora, walishindwa kupata bao, jambo ambalo lilikuwa inabidi wapate tu goli. Wangepata tu goli kama unakumbuka, walikuwa wanakwenda kwenye hatua inayofuata. Je, Yanga pia hawakuwa na X factor? Kwa sababu ukiniambia tu issue ya fitness peke yake, nitakwambia pia Simba walicheza zile mechi back to back, fitness haikuwepo na mchoko tuliuona. Simba alipocheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ni sawa, ile mechi ya Yanga kwa mfano.
Yanga, Simba, kwa mfano Yanga, ile mechi za Simba za back to back, mimi naomba nizitoe kwenye mjadala wa kufungwa na Yanga, kwa sababu wanafungwa na Yanga kwenye duru la kwanza kabisa, walipata muda mrefu almost one week ya kujiandaa na mechi ya dabi, wakaja wakafungwa.
Yeah.
Walivyofungwa pia na Yanga kwenye ngao ya jamii, walipata muda mrefu wa kujiandaa na mechi ya ngao ya jamii wakafungwa. Walivyofungwa mechi ya duru la pili, walipata almost zilikuwa nadhani siku 4, sio? Baada ya kutoka kumaliza mechi za mwisho za ligi za kujiandaa na mechi ya mwisho akafungwa. Mi nataka niondoe hiyo issue ya Simba kufungwa na Yanga kwenye zile series za mechi 10 na za mechi 8 za Simba ndani ya mwezi mmoja.
Ule mwezi Mei, kwa maana mechi zile za mwisho zile.
Ule mwezi Mei. Yes. Sasa kusimenti ambacho amezungumza Fadlu Davids, naomba nikurejelee kwenye kauli ya kocha wa Berkane baada ya mechi ya kwanza tu kule Morocco.